Ningependa nifundishe maana ya machozi, okay? Maana ya kiroho ya machozi. Pale mtu anapokuwa kwenye maombi alafu anatoka machozi, maana yake ni nini hasa? Okay, cha kwanza lazima ujue kwamba machozi si kitu cha kimwili. Okay? Nilifundisha nikasema kwamba mwili una namna ya kutafsiri sauti ya Mungu. Yaani Mungu anapoongea, mwili una njia zake za kutafsiri hiyo sauti ya Mungu. Okay? Na moja ya njia ni machozi. So maana yake ni namna ambavyo mwili umepata taarifa kutoka kwenye roho yako, kutoka kwenye ulimwengu wa roho, alafu unajaribu kuifikisha kwako. Sasa kuna wakati nashindwa kuzungumza na mwili, kumbuka una njia zake. Hapo ndipo unakuta mtu machozi yanatoka. So ni lugha ambayo huwezi ukaielewa ukisema utumie akili zako za kawaida. Okay. Sasa maana ya kwanza ni nini? Maana ya kwanza ni pale ambapo unasikia mzigo ndani yako. Kuna muda utatokea mzigo ambao ni wa kiroho ambao Roho Mtakatifu anauachilia kwenye moyo wako wa kumwombea mtu fulani. Alafu wakati unamwombea kuna machozi yanakuja. Hii mara nyingi huwa inatokea sana kwa waombaji. Ukishapewa hiyo karama mara nyingi sana huwa inatokea, na hii mara nyingi sana imenikuta mimi pia. Unaweza kuwa unaombea kanisa, wakati unaombea kanisa ukajisikia mzigo, ukaanza na kuhisi machozi yanatoka yanabubujika. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni pale ambapo unakuwa kwenye uwepo wa Mungu, kwenye uwepo wa Mungu, upo kwenye kuabudu. Wakati unaabudu, ghafla unasikia machozi yanabubujika. Maana yake umetap kwenye realm, umeingia eneo la kwenye ulimwengu wa roho ambalo linamfunua Mungu alivyo mtakatifu, namna Mungu alivyo na huruma, alafu unaanza kulia. Unaanza kulia. Kuna wakati unalia unaweza ukaanza tu kuambia Baba asante, Baba asante, au ukaanza kuomba rehema. Mfano, mara ya kwanza mimi nimejazwa Roho Mtakatifu nililia sana. Nililia sana, alafu nikaanza kujisikia tu kusema naomba unihurumie, naomba unihurumie. So hii unapozama sana kwenye uwepo wa Mungu huwa inatokea. Lakini namba tatu ni unapopata ufunuo. Yes. Kuna wakati unaweza ukawa kwenye kuomba alafu kuna ufunuo ukapata. Sasa huo ufunuo unaweza ukawa ni ufunuo wa maumivu. Okay? Unaweza ukawa ufunuo ambao si mzuri. Maana yake eiza, kwa mfano Yesu alipokuwa anaangalia ule mji wa Yerusalemu katika ulimwengu wa roho akapata ufunuo wa kwamba lile hekalu litakuja kuvunjwa, na kweli lilikuja kuvunjwa. Alafu ndani yake maandiko yanasema akaulilia ule mji. So maana yake kuna wakati utapata ufunuo alafu ule ufunuo unakuwa very painful, inapelekea pengine hata ulie. Namba nne. Namba nne ni unapopokea uponyaji au ukombozi. Yes. Unaweza ukawa unaombewa alafu wakati mtumishi anakuombea ukajisikia kulia machozi. Hiyo yenyewe ni alama ya kwamba kuna deliverance umeipata. Yes, wengi sana hii inawatokea hata kwenye huduma yetu huku. So unamwombea mtu alafu ghafla anaanza kulia. Wengine wao ni kwa sababu alikuwa amembeba mtu ndo anamwachia, au alikuwa hana huzuni ilikuwa imetawala. Amani inavyokuja inaambatana na nini? Na machozi. Okay? So hili ni jambo ambalo ni vyema ukilitambua. Naomba mnisamehe sana kwa hizo kelele. No way out, kwa sababu hata huko ndani kuna ujenzi pia. Kitu kingine cha mwisho ni kuhisi kile Mungu anahisi. Yes. One day nilikuwa naomba kuhusu kanisa. Alafu wakati naomba kuhusu kanisa nikaona kanisa liko gizani. Yaani kwa maana nyingine kanisa lilikuwa limebaki kanisani. Lilikuwa halitaki tena kutoka nje. Halitaki kumhubiri Yesu nje, lakini pia halitaki hata kujihusisha kwenye kwa sababu usifikiri kwa sababu wewe ni una mwabudu Yesu basi wewe unataka kuacha kazi, uache kazi. Kwa mfano umeajiriwa mahali uache tu bila sababu za msingi. No. Watu wengi walijisahau wakakaa kanisani. Kanisa halina viongozi serikalini. Kanisa halina watu muhimu duniani huku. Kwa hiyo mambo ya nje yanatawaliwa na adui. So adui ametawala. Wakati naomba kile kitu, Roho Mungu aliponionyesha nilianza kulia. Kichwa ndicho alichokuwa. Hapo wakati naomba nilijisikia tu kusema Roho Mtakatifu afurahii. Umenielewa? So sometime kuna hali itakupitia, yani unavaa ile hali ya Roho Mtakatifu mwenyewe, unajikuta unalia. That's why kuna watu wengine wanakuambia wao wanacheka.
Okay? Yes, kucheka ni alama ya kufunguliwa kwenye kifungo fulani, kama ambavyo unatoa machozi wakati wa deliverance, kwamba ni furaha fulani ambayo inajaribu kutafsiriwa kwenye ulimwengu wa mwili huku kama machozi.